Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyokuhusu yeye mwenyewe.
Akawaeleza kuhusu yeye mwenyewe katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko. So ameweza kujihubiri kwenye maandiko, na hivyo basi mpendwa, unaposoma Biblia unapaswa kuona Yesu katika maandiko. Tumesema kutoka mwanzo ya kwamba unapo soma Biblia yako usijione katika maandiko, usione mambo yako katika maandiko, ila unapaswa kumuona Yesu katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapaswa kuona nani? Yesu katika maandiko, sio mawazo yako. Yesu akaweza kuambia ya kwamba ni nani hawa wasiofahamu na kujua ya kwamba kuna mambo haya yalikuwa yafanyike. Nisomee kwa hii ya microphone hapa ili wale wanaonifuata kwa mtandao waweze kusikia vizuri. Kitabu cha Luka 24, 24 na 25. Soma.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Je, haikumpasa Yesu Kristo kupitia mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hii ina maana ya kwamba kuna maandiko yalikuwa yameandikwa na manabii kuhusu kuteseka kwa Kristo. Unanipata?
Amen.
Unanipata?
Amen.
So Yesu Kristo hakukuja kufa kwa ajili ya kitu kingine, hakukuja hakujiwazia kwanza kukuja na kukufa tu bila kuwajulisha manabii wake. Kwa sababu maandiko inasema hakuna jambo lolote ulifanyika duniani bila Mungu kuweza kumuelezea nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba hakuna kitu hufanyika duniani bila Mungu kuweza kuwaelezea manabii wake kwanza. Na ndipo anasema na ndio akaweza kujifundisha kutoka kwenye maandiko, na akajifundisha kuhusu kile kilichofuata na kuhusu kuteswa na kupigwa na kufa kwake. Ilikuwa imenakiliwa katika maandiko. Tukasema jina maandiko sio vitabu vya Agano Jipya. Kwa nini? The word scriptures is mentioned repeatedly even before New Covenant, kabla haijaandikwa. Jina andiko inamaanisha canon scriptures ambazo zilitabiriwa na manabii katika Agano la Kale kumhusu Kristo mwenyewe. Unanipata?
Amen.
So wakati unaposikiza, unasema usikia andiko, jina andiko inamaanisha kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Ndio unasikia hizi zingine Paulo anaandika anaziita barua, letters. Unanipata? Lakini
Amen.
there is a difference between a scripture and a letter. The difference and the distinction between a letter and the scripture, it is because the scripture carried the revelation of the prophecy of the prophet of the Messiah. The difference between a scripture and a letter, it is because the scripture was written to point men to Christ, who is a Messiah. And the letter is written to the church, which has already been bought by the price of the blood of Jesus.
Tofauti kutoka katika maandiko la Agano la Kale na barua za nyaraka za Paulo ni moja. Hebu andika, katika Biblia mzima tunaona andiko, namba 2 tunaona Injili, vitabu vya Injili, na pia tunaona barua za Paulo. Kuna tofauti hizo vitu tatu. Unanipata? Ha? Kuna nini na nini? Kuna andiko, the scriptures. The scriptures is from Genesis to Malachi. We have what we call the Gospels. The Gospels ni kutoka kitabu cha Matthew mpaka John. Are we here? Kuna ile tunaita letters. Are we here? Letters ndizo zimejaa kuanzia kitabu cha Acts kwenda hizo zote mpaka kitabu cha nini? Cha Philemon. I think mpaka kitabu kile kinakaribia kitabu cha Revelation, kwa sababu kitabu cha Revelation nacho kinazungumzia, imeandikwa kuhusu future na imeandikwa kuhusu past and the present. It is a prophetic book. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umenipata. Hivyo ndivyo Biblia imegawa mara nne. Canon scriptures, Genesis to Malachi. The Gospels from Matthew to John. Okay? What we call the letters from Acts. Okay? Kutoka kitabu cha Acts. Wacha nikuangalie mpaka kitabu kigani kingine imenitoka kidogo. Kutoka kitabu cha Acts mpaka kitabu cha Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kitabu cha Acts mpaka kitabu cha Yuda. Hizo vitabu zote zinaitwa barua. Sawa sawa, kwa kanisa, sio kwa wana wa Yahudi. They are letters to the churches. Kitabu cha Ufunuo kinaitwa future book, ni kitabu kinazungumzia unabii. Yaani Yohana wa Ufunuo huelezea yale mambo yaliyofanyika, yale yanayofanyika sasa na yale yatakayofanyika baadaye. In the Bible there is what we call the gray areas. Ninajaribu kuwafundisha katika lugha iliyo very simple ndio muweze kuelewa. Katika Biblia kuna vitu tunaita gray areas, yani areas ambazo haziko yani hazijazungumza direct. Kwa mfano, kutoka wakati kitabu cha Malaki kiliandikwa mpaka kitabu cha Mathayo kulikuwa na miaka 400 katikati. Hakuna mtu alijua Mungu alizungumza nini kwa wanadamu na hakutuma nabii yote mpaka miaka 400 ikaisha, kutoka kitabu cha Malaki mpaka kitabu cha Mathayo. Hiyo inaitwa gray areas. Hakuna mtu alijua ni nini Mungu alizungumza na ni nini alikuwa anafikiria ama ni nini ilikuwa ina happen. Haleluya. Ukikuja tena kutoka Yesu kupaa kwake mpaka wakati atakapokuja, hiyo ni gray area. Hauwezi kukuja leo ukaambia watu Yesu anarudi kesho. Are we here? Na ndio maanake Biblia imegawa namna hiyo. Lakini wakati Yesu alikuja akajifundisha kutoka kwenye andiko. Andiko ndio umesema ni kutoka kitabu gani mpaka kigani? Kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu gani? Cha Malaki. Are we here? Najaribu kukufundisha uwe mwanatheolojia hata ukiwa shuleni unapita CRE. Unanipata? Unanipata? Hiyo nakufundisha ni chakula nzito kidogo kwako, lakini utanisamehe kwa sababu ni lazima ule hiyo chakula ukiwa mdogo. Na nimejaribu kuisimplify kabisa ili upate picha ya kile nazungumzia. So wakati Yesu alipokuja akaanza kuhubiri, hakuanza kuhubiri akisoma kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume. Hakusema wacha tuangalie Paulo ameandika nini. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa baada ya kufa kwa Yesu na kwenda kwake na kupaa kwake. Ila wakati Yesu alikuja alideal na agano la kale ambalo linaitwa andiko. Na ndio maana yake kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili ikasema andiko huua lakini roho hutoa uhai. Hello? So ni nini andiko iliandika? Iliandika kuhusu, rudia mstari wa 25.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Akawaambia, So manabii walinena kuhusu kuteswa kwa nani? Kwa Yesu. So manabii katika Agano la Kale hawakuelezea watu kuhusu ndoa zao na ni nani ambaye anawawaroga na ni nini ambayo kilikuwa kinafanyika. Kazi ya manabii katika Agano la Kale ilikuwa ni kuwaonyesha watu kuhusu Mesaya, alikuwa anaitwa Kristo atakayekuja, lakini wakawa wamenakili kwenye maandiko. Unanipata? So unaposoma Biblia katika Agano la Kale, wacha kujiweka katika Agano la Kale kwa sababu wewe si Mesaya. Ni lazima ujifundishe kuisoma Biblia. Hebu tusome kitabu cha Romans, kitabu cha Warumi 15:14 kama sijakosea. Kitabu cha Warumi 15:14 kama sijakosea. Hebu sikia ni kwa nini maandiko haya yaliandikwa. So kama si 14 15, kama si 15 14 14 15. Sikiza vile maandiko inasema ni kwa nini iliandikwa. Mbona hiyo haya imenitoka? Maandiko inasema ya kwamba kwa kiini cha maandiko haya kuandikwa ni haya. Hebu nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 tunapoangalia hiyo ya Warumi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, soma kuanzia mstari wa 5.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
So Agano la Kale liliandikwa na mambo yale watu walipitia ili iwe mfano kwetu. Umenielewa? Ilikuwa iwe mfano tusome na vile vilivyo kile kilichotendeka kwao. Unanipata?
Amen.
So wakati unapoona Wanaisraeli wameangamizwa, watu wengi kwa ajili ya kuabudu ndama, unajifundisha kitu kutoka pale. Kwa sababu ilikuwa ni nini? Ni mfano. Halo?
Amen.
Unapoona Musa ameinua nyoka na wao wengine wakawa wanaumwa, ilikuwa ni mfano ujifundishe nao wewe unaoishi siku za sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo chini.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa.
Aha. Aha.
Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Aha.
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Umesikia? Andiko ambalo liliandikwa katika Agano la Kale lilikuwa liko under confines of the covenant of the law. Andiko ama maandishi yaliyoandikwa katika Agano la Kale ilikuwa imefungwa na kubanwa katika maagano ya sheria. Na ndipo Paulo alipokuja akatupatia ufunuo ni kwa nini. Hivyo basi andika, Agano la Kale ni siri ikiwa imefichwa na Agano Jipya ni siri ikiwa imefunuliwa. Ndio maanake wakati Yesu alianza kufundisha alirudi mpaka Agano la Kale ili awalete katika ufunuo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we here? So unapofundisha Agano la Kale, wacha kuja kuanza kutupea historia za Josefu vile alivyofanya, eti tufanye nini? Hebu tufundishe Yesu kutoka historia ya Yosefu. Unanielewa? Unapoenda kwa Biblia unasoma kuhusu historia ya Yosefu, sijui akaenda akauzwa, yule mwingine akakataa, sijui akawekwa kwa shimo, sijui akakuja akauzwa, sijui akaingia kwa nyumba ya Potifa. Sio uanze kutuelezea hiyo story bila ufunuo wa Yesu. Unapaswa kuona Yesu katika hiyo.
Kwa njia gani? Unaingia unasoma Yosefu ni nani. Namba 2, unaangalia jina Yosefu linamaanishaje. Si Yosefu ndiye Yusufu? Eh? Si ndiye aliuzwa huko kwa Potifa? Ni yeye ama si yeye ama nakosea? Si ni yeye? Eh? Unajua jina Yosefu inamaanishaje? Jina Yosefu inamaanisha Yeshua. Jina Yoshua kwa lugha ya Hibrania. Jina Yeshua inamaanisha Yesu. Unanielewa? So unapoangalia unaingia kwa Biblia, unaangalia, unamuona Yesu. Ndio maana kitabu cha Warumi 14, hebu nisomee mstari, kitabu cha Warumi 15, nisomee mstari wa 4. Kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa
Yeyote yaliyotangulia kuandikwa, ambayo Yesu alirudi katika Agano la Kale ili awafundishe hao waliokuwa hawana kuelewa, anawaita wapumbavu wamefungika macho. Yote yaliyokuja kuwa yameandikwa katika Agano la Kale ni nini?
ili kutufundisha sisi,
Imeandikwa ili fanye nini? Ili tufundishe sisi. Aha.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko,
Ili kwa saburi na faraja ya nini? So unaposoma Agano la Kale unapaswa kutoa faraja kutoka hiyo, unapaswa kutoa saburi.
tupate.
Unaelewa ya kwamba wana wa Israeli ndio wafike Kanaani walichukua miaka zaidi ya miaka 30, 40, na hivyo basi maana yake ilikuwa ni nini? Usianze kuchukua maandiko na kusuta watu na maandiko. Kwanza nyimbo zingine zinaimbwa za kisasa, nyimbo za msuto, si za Injili. Unajua kuna tofauti ya wimbo wa Injili na wimbo wa msuto na nyimbo za mapenzi. Eh? Sijui kama mnanipata. Kuna tofauti. Hata kama unatunga wimbo katika sasa, ni lazima uangalie kana wimbo wako umebeba Injili ama umebeba misuto. Unanielewa? Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hiyo ni msuto, hiyo sio Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni wimbo ya msuto, sio Injili hiyo. Hakuna raha kabisa. Yaani watu wamechukua nyimbo za misuto wakazifanya kuwa nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Injili anasemaje? Kitabu cha Mathayo 5 anasema maadui uwaombee na uwapende. Maadui sio wa kusutwa, ni wa kuombewa na kupendwa, mwanangu. Haleluya. Ila siku ya kisasa utasikia mtu amesoma Agano la Kale anaanza kutoka na mawazo yake. Wewe unapaswa kuelewa ya kwamba maandiko inazungumzia kuhusu Yesu na sio wewe. Kanyanga adui yako. Ninakwambia kwamba kuna watu ambao wanakuona ya kwamba leo hawezi, kesho ndio wao wanakuja kuandaliwa meza mbele yako. Wewe una mchezo. Una mchezo sana. Yaani Mungu akubariki ndio wale ambao walikuudhi kama hauna pesa. Siku ile utapata wewe ndio utakuwa unajigamba. Wajionee ukijigamba. Na mtu anaita injili hiyo. Inaitwa wimbo wa injili hiyo. Hiyo inaitwa wimbo wa nini? Wa injili. So every minister who ministers the word of the gospel, wimbo sio wimbo, wimbo ni wimbo kwa sababu umebeba injili. Are we here?
Amen.
So unaposoma Agano la Kale, Yesu alipoanza kusoma hakudepend na mambo ya vile maadui walifanywa, vile Samsoni alichukua mfupa na akaua watu, vile Samsoni alichukua Delaila. Hakuanza kusema ni nani Delaila wako, ni nani Delaila wako. Hakuzungumza mambo kama hayo. Aliingia katika detail ya ufunuo kumhusu yeye. Haleluya.
Amen.
Ni nani Naomi wako? Ambia jirani yako Naomi. Naomi, sijui nani, sijui mambo ambayo hayana kichwa ama Mungu.
The gospel, the Bible, it is not a philosophy book. The Bible, it is a real word speaking about one man, Jesus Christ. Injili, Biblia sio kitabu cha philosophy inaitangwa aje na Kiswahili, mnisaidie. Filosofia ni kuhusu Kristo mwenyewe. Yosefu alikuwa ni nani? Unaangalia maisha yake ilikuwa ni inazungumzia kivuli cha kufa kwa Yesu. Akauzwa kwa senti 30. Yesu akauzwa kwa senti 30. Yule Yosefu akaingizwa kwa shimo akawekwa ndani. Yesu alikuwa azikwe. Na Yosefu kwa sababu hiyo akatolewa. Alipotolewa ina maana ya kwamba Yesu atakufa na atafufuka, wakamtoa kwenye shimo. Naye Judas akamuuza Yesu kwa senti hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika katika pale mji wa Potifa, naye Potifa akampatia uongozi. Naye Yesu alipofika, alipofufuka akapewa uongozi na Baba, na kila mtu yeyote anayeishi katika ukuu wake akaitwa mwana wa Mungu, akafaidika na uongozi ulioletwa na Kristo. Ilikuwa ni picha ya Yesu katika Agano la Kale.
Amen.
Tuko hapa.
Amina.
Sio kuingia katika Biblia na unaanza kupiga historia zako za wabunuasi. Naambia hivi kwa sababu hivi karibuni nitaacha kutoka hapa kwenye madhabahu haya niende kwingine nikatafuta watu wengine ambao wanahitaji neno zaidi ya nyinyi, kwa sababu mtakuwa mmeshiba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili nikikuachia hii microphone usianze kuambia kanisa, wewe naona naonyeshwa kuna Delaila yako hapa mahali. Unapaswa nikikuachia microphone, kazi yako ni kumfundisha Yesu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Ni Yesu anayezungumziwa kwenye maandiko.
Amen.
Halo.
Amen.
Amina.
Tusome mahali fulani, mahali wapi? Tusome kitabu cha Psalms 23 inasema hata kama unapitia magumu, si wewe Bwana unazungumziwa. Unapaswa kuangalia hiyo aya kwa ndani. Haleluya. Hiyo aya inazungumza nini? Na ndio nataka tuangalie leo. Akazungumza mambo mengi kuhusu yeye mwenyewe katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Akajizungumzia, akajinena kwenye maandiko. Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa kwanza. Kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Hizo amen hazijaiva. Amen.
Amen.
Nimesema Yeremia ngapi?
23 mstari wa kwanza.
Tuende kazi.
Ole wao wachungaji,
Ole wao wachungaji
wanaoharibu kondoo za malisho yangu,
Aha, kiini wachungaji hawa wanaharibu ni malisho kile wanacholisha. Endelea. Aha. Endelea mwanangu.
wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya,
Na kuwatawanya. Halafu Aha.
asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu,
Ah. Aha. Asemaje? Aha.
mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama.
Aha. Aha. Aha.
Angalieni, nitawapatiliza uovu kwa matendo yenu, asema Bwana.
Aha. Aha. Endelea.
Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote
Aha. Aha.
nilizowakuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao.
Aha. Umesikia, Mungu ameingia katika mission kwa sababu wao wachungaji wameshindwa kukusanya kondoo waliopewa watunze. Haijaanza saa hii. Hii ni Israeli. Walipewa kundi walishe, baada ya kulisha lile kundi wakafanya nini? Wakatawanya. Na Yesu katika fiche, kwa sababu hapa tunazungumzia kuhusu Yesu katika fiche, nitakuonyesha mahali Yesu wako katika hii Yeremia 23. Anakuja, analeta order kwa njia ya unabii, akijizungumza mwenyewe katika kivuli. Maandiko inasema, and I will gather the remnant of my flock, of my flock.
Out of my countries whither I had driven them, and will bring them again their folds, and they shall be fruitful and increase. Hajasema ya kwamba nitawaleta alafu wao kuna vitu watafanya wanifanyie. This was Jesus speaking through Jeremiah, and that's why it confirmed in the book of John 10. He says, nao kondoo wangu wananijua. Hallelujah. My flocks, the same word used here, my flocks. Nitawakusanya kondoo wangu. Ungekuwa ushafika kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza. Na andiko hili linatimika wakati Yesu alipokuja akawaambia kwamba nyinyi wale waliotangulia ni walikuwa ni wezi na mikora, na ndio maana yake akasema, enyi wachungaji ambao mnakula kondoo, enyi wachungaji muwatawanyao kondoo wangu. Na ndio maana yake alipokuja Yesu akasema hawa waliotangulia ni wezi na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza. Sikiza mpaka 3.
Yesu aliwaambia.
Yesu aliwaambia.
Amin, amin nawaambieni.
Aha.
Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi.
Aha. Aha. Ni mwivi. Alafu Naye ni mnyang'anyi.
naye ni mnyang'anyi.
Alafu
aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Aha, endelea.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Aha. Okay, endelea.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, na kuwapeleka nje.
Aha. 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 Endelea.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote, huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Aha. Aha. Aha.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Aha. Aha. Unaona, hata kondoo wenyewe wakati mgeni atakapokuja watamkimbia, kwa sababu hiyo sauti itakuwa tofauti sana na ile ya mwenye kondoo. Ila kondoo za siku hizi hazielewi hata sauti ya mchungaji, hazijui mchungaji akinena, hazijui mwivi akinena. Yeyote anayenena wanamuita mchungaji. Sijui kama unanipata. Nasema huyu ni mchungaji wangu na ni mwivi. Utajuaje mwivi? Hebu rudi, usifunge hicho kitabu, kuweka tu hapo hapo, rudi kitabu cha Yeremia 23 tujue Yesu anasemaje katika Yeremia 23. Hapo hapo amesema yeye ndiye anayelisha kondoo, yeye anayeingia kwa mlango, huyo ndiye kondoo, huyo ndiye mchungaji wa kweli. Sasa hebu kuja hapo 23, kitabu cha Yeremia 23, nisomee mstari wa 4.
Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena.
Aha. Kwa sababu nini? Hakuna hofu kwa huyu mchungaji mpya anaoletwa kwa hawa kondoo. Hawapatii kondoo hofu, hawahubirii kondoo hofu. Njoo hapa, njoo hapa. Ulipotoka nyumbani, Roho wa Mungu ameniambia kwenu kuna shida. Kweli ama si kweli? Ni kweli. Kondoo anakubali mwizi akisema ni kweli, anasema ni kweli. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kukawaje? Amesema hata wauzia hofu. Nataka kuwaonyesha vile hofu hukuja. Unajua ni kwa nini? Roho wa Bwana ananena, anasema huyo jirani mko naye hapo karibu ndiye anakoroga. Hiyo ni hofu, si hofu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetoka nyumbani ukiwa na jirani yako mna uhusiano mzuri. Ukienda kanisani unawekwa hofu, ukirudi nyumbani unaona jirani yako akiwa nini? Mganga. Na huko ulikoenda unasema umetoka kanisani. Umenipata? Nashukuru wewe uko hapa na wafundishe mkafundishe wengine. Hivyo ndivyo unajua mchungaji wa kweli. Mchungaji wa kweli hakuuzii hofu, ila anakuuzia Kristo. Unanielewa?
Hiyo ndio tofauti ya mchungaji wa kweli. Soma mstari wa 5. Kitabu cha Yeremia. Soma.
Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi.
6.
Katika siku zake Yuda ataokolewa, na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Ataitwa jina gani? Hallelujah. Pigie Yesu makofi mazuri. God our righteousness. Mhubiri yeyote ambaye anakuambia wewe ni mwenye dhambi ni mtu anakutia hofu ndani ya maisha yako. Lakini maandiko inasema kutatolewa chipukizi, na huyu chipukizi anatoka katika genealogy ya Juda, na huyu alitabiriwa ni Yesu Kristo ambaye atakayeitwa the Lord our righteousness. Bwana Yesu asifiwe. So unaposoma maandiko kutoka kitabu cha Agano la Kale, ukikuja hivi maandiko inazungumza kuhusu mtu anaitwa Yesu, ametoka katika uzao wa Daudi. Mission yake ilikuwa ni moja, kuwafanya wenye dhambi kuwa watakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameita chipukizi. Napenda Kiswahili. Atamtoa mtu anaitwa chipukizi. Kama yule aliyetolewa ni chipukizi, wewe ni nini? Tumesema ya kwamba yeye ni chipukizi na yeye ni mfalme wa haki. Na maandiko inasema wewe uko ndani yake. Kama uko ndani yake chipukizi na uko ndani yake mwenye haki, wewe unakuwa nani? Mwenye haki na chipukizi. Siupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
So wakati unabii ulipotolewa na Yeremia, kitabu cha Yeremia 23, alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu ambaye atakayetoka katika genealogy. Wacha nikupatie ufahamu. Maandiko inasema wachungaji watakao kuja watawalisha haki. Kitabu cha Yeremia 3:15. Utawalisha ufahamu. Nataka nikulishe ufahamu. Acha nikwambie kitu. Katika Agano la Kale lote hakuna mahali kunazungumzia kuhusu adui wa mtu binafsi. Hizo vitu zote zilizungumziwa kama adui ya mtu binafsi ilikuwa ni kivuli cha adui mwenyewe, kwa sababu yule mtu ambaye ni adui binafsi wa wakati huo ilikuwa anajenga uadui kulingana na asili aliyoipokea kutoka kwa uovu. So yule adui mkubwa katika Biblia ni uovu. Watu wote duniani, wakati Mungu alipomuumba wanadamu alisema wote kile chochote alichokiumba ni kizuri, lakini wakati uovu ulikomaa ndani ya mwanadamu akabadilika. Mwanadamu sio muovu kwa ajili yeye ni muovu, ameumbwa akiwa muovu. Hapana, amekuwa muovu kwa sababu alipokea mapokeo kutoka kwa sauti ya nje na mbegu ikaharibiwa. Na ilipoharibiwa, watu wengi wamezaliwa wakiwa na akili ya uovu. Lakini kutoka mwanzo haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi inamaanishaje? Tunaposoma Biblia ni vizuri tuangalie maana ya kile kitu tunachosoma. Kitabu cha Isaya 53 mstari kitabu tuache tumalize kitabu cha Yohana 10, soma mstari wa 10. Acha tusome 10 verses 10, alafu ndio tuende kitabu cha Isaya 53.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Rudia tena.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Rudia tena.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mwizi kazi yake huja ili afanye nini? Aibe na aharibu. Ndio maanake wakaitwa wachungaji waovu ambao wametawanya kondoo kwa Yeremia 23. Umenielewa? Ile wakati Yeremia alipoangalia aliona tumaini likiwa liko katika mwana anayeitwa wa Adamu aliyezaliwa katika ukoo wa Yuda.
Na hapo ndipo genealogy ya utakatifu inakotoka. Sikiza, genealogy ya agano la kale ambalo lilikuwa ni agano la kukandamizana, la sheria, la madhabihu ya dhambi, ya madhabihu ya kondoo, ya mafungu ya 10, ya agano lile lililokuwa katika agano hiyo. Hiyo agano lilikuwa linahusikana na mtu binafsi aliyekuwa ni mtu wa kuona. Lakini agano jipya ambalo linaingizwa na mwana wa Yuda, huyu anayeitwa Yesu Kristo Mesaya, unapozaliwa ndani yake unaitwa mfalme wa haki kama vile yeye alivyo wa haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kuwa na asili mbili. Leo wewe ni mwanaume, kesho wewe ni mwanamke. Ama tushawaiona mtu aina hiyo duniani? Ah? Ushawaiona leo mtu anageuka na kuwa mwanaume, kesho yaani tukiachana na hapa tunaweza kukutana na Mama Gladys Jumapili akiwa mwanaume na madevu. Ile asili ambayo umezaliwa leo ndani ya Kristo, hiyo ndiyo asili ambayo unadumu nayo. Na asili ambayo tumezaliwa nayo ndani ya Kristo ni asili ya utakatifu wa Mungu. Ndio maana yake ameitwa mfalme wa haki.
Amen.
Haki hapa ni righteousness, utakatifu. Hallelujah.
Amen.
We will come to define the between the haki na utakatifu. Tutakuja kufanya definition hiyo. Endelea. Kitabu cha Yohana 10.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Ndio maana Yeremia akasema yule atakayekuja atakuja kuondoa ile ya kwanza, na amekuja ili wengi wawe na uzima. Huyo ni Yesu anazungumza, akizungumza, akitimiza kile Yeremia alitabiri katika Yeremia 23. Umenielewa?
Amen.
So Yeremia 23 iliandikwa kama unabii. Kitabu cha Yohana 10 ni unabii ukitimia. Kumbuka Jumapili hivyo ndivyo tulikuwa tunaenda na hivyo ndivyo tunaenda katika dakika chache zijazo. Pigia Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Nani yako pamoja nami mpaka hapo? Kitabu cha Isaya 53:1. Leo nataka tusome 10. Tulifika mpaka 8. Leo tunasoma 10 na 11. Kumbukeni tuko ndani ya kitabu cha Isaya 53, tunasoma kwa nini Yesu alisulubishwa. Na ndio hiyo tunajifundisha, ndio aingie katika kule kunaitwa kuteseka kwake. Remember Luke 24 imesema ya kwamba naye alikuwa ateswe na aingie katika utakatifu, aingie katika the holy, naye atateswa na aweze kuingia katika glory, his glory. Na hivyo basi tunaangalia kuteswa kwake kulikuwa na kazi gani kwa mujibu wa Yesu akijifundisha katika maandiko, kitabu cha Luka 24 mstari wa 25. Hebu soma tusikie kitabu cha Isaya 53 kinasemaje kuhusu kuteswa kwake Yesu kama vile alivyotabiri.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua.
Aha.
Amemhuzunisha.
Aha.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Aha.
Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi.
Aha. Aha.
Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Aha.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake.
Aha.
Na kuridhika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ametabiriwa vile atakavyokuja kama mfalme wa lineage ya Yuda na vile atakavyochukua hatamu kutoka the corrupted Aaronic order. The corrupted Aaronic order, ile iliyokuwa inaibia watu mafungu ya 10, haiangalii wajane, haiangalii mayatima, haiangalii huduma, haiangalii wageni ambao wamekuja. Na sasa Yesu anakuja katika order ya Melkizedeki kukuja kuweka hali halisi vile inavyopaswa kuwa. Na alipokuja, maandiko inaniambia Mungu hakupenda sana, hakupendezwa vile, ila alipendezwa ili aweze kujitwalia familia iliyokuwa kubwa kuliko ile iliyokuwa ya mwanzo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani anasemaje? Rudia tena hapo. Aha.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua,
Ameridhika kumchibua,
amemhuzunisha, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
amemhuzunisha, amefanya nafsi yake dhabihu ya dhambi. Hii ina maana gani? Kwa sababu agano la kale Juu ya misingi ya dhabihu ya kondoo ya kuona, kondoo ya ng'ombe, inaitwaje ile kondoo mnahitaji huko na Kigiriama? Gozi. Gozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gozi ndio ilikuwa inabeba uokovu wa msamaha wa dhambi. Yesu amekuja kuondoa gozi, akaingia kama yeye.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amekuja akaingia kama nani? Kama yeye. Akaondoa lile la kwanza kwa sababu lilikuwa limeoza, lilikuwa haina faida, lilikuwa limezeeka. Maandiko inaliitanga lilikuwa ni mzee mzee. Akaliondoa la kwanza ili afanye la pili. Haleluya.
Amen.
Lile la kwanza lilikuwa lina dosari. Na kama lile la kwanza lilikuwa na dosari, hamna vile ambavyo nitakuuzia nguo mpya hapa ukapige kiraka. Ni nani ambaye atapewa nguo mpya hapa akaweke kiraka? Eh? Eh?
Hakuna.
Sasa watu wengi huwa wanapewa nguo mpya ya Agano Jipya ya Kristo, wanaenda kuweka kiraka ya 10, ya mafungu ya 10, kiraka ya first fruit, kiraka ya nini ingine, kiraka ya hizo vitu ya mafungu ya Sabato, mpaka Sabato pia ilikuweko ya siku, ilikuwa ni kiraka ya Agano la Kale. Kiraka ya sadaka za shukrani, za kutoa, za nini, za kutoa. Watu wengi unapewa nguo mpya ambayo iko ndani ya Kristo. Nguo hii ya mpya unaambiwa jitwike nguo mpya ya Kristo, alafu wewe unachukua kiraka unataka kuwekelea nguo mpya. Wapendwa, wokovu ni mtamu unapoelewa Biblia. Hakuna mtu atakaye kulaghai. Na ndio maana yake maandiko inasema kondoo wangu wanajua sauti yangu. Sauti hapa si ile twende twende, ni sauti ya maandiko. Haleluya.
Amen.
Wanajua sauti yangu. Ukikaa mahali hivi, ukisikia mtu ameshika microphone anazungumza, ukimsikiza kwa dakika 5 peke yake, utaelewa hiyo ni sauti ya babako ama ni sauti ya tumbo ya mtu.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Kwa sababu sasa watoto wangu, kondoo wangu kweli kweli wanajua sauti ya nani? Wanajua. Najua hii ni ya mwizi, mrafi, na hii ni ya babangu, hii ni hiyo yenyewe. Na haijalishi wako urefu gani na wako wapi ama wapi. Mahali mtu anasikia sauti ya mlishaji, mchungaji wake ambaye ni wa kweli, lazima atatafuta. Kwani huyu mzee ametoka wapi? Si ametoka mbali. Mbona amekuja? Mbona wewe umekuja? Kwa sababu unajua sauti ya babako, unajua sauti ya mchungaji wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kitabu cha Isaya.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. So kuteswa kwa Yesu risereba. Hebu nisikize vizuri. Kuteswa kwa Yesu na kufa kwake kulikuwa ni kulete mazao, kama vile Yosefu aliwekwa kwenye shimo, alikuwa anaachilia kwamba ili mbegu itoe mazao ni lazima ipandwe chini na ioze, ndio inapofufuka ikitoka itoke na mazao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema mazao ya mwili wangu. Wakati Yesu alipandwa kwenye kaburi, alipofufuka alitoka na mazao, na mazao hayo ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we here?
Yes.
Mazao hayo ni nani? Ni wewe. Maandiko inasema anaridhika kuona mazao yake. Je, wewe ni mazao ya Mungu?
Amen.
Je, wewe ni mazao ya Mungu?
Amen.
Hebu rudia hapo. Hapo kuna kii sana.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake.
Kumbe kulikuwa ni kali, mazao ya taabu haikuwa ni rahisi. Ndio maana yake alipokuwa katika Gethsemane akaenda kuomba, akaambia wanafunzi, ombeni Bwana. Wakaenda akaenda kule mlimani akaomba, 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 akakuja akapata wale majamaa, bado mmesinzia, amkeni muombe. Akaenda tena mara tatu, akakuja kuamsha. Kumbe ilikuwa kazi si yao, wao walipumzika kwenye maombi kwa sababu mwenye kuwaombea alikuwa maombini. Sasa wewe unaenda Mlimani kujiombea, unajitesa. Mwenye maombi aliko pale Gethsemane analia damu akikuombea wewe ndio upate msamaha, ndio upate ondoleo la dhambi.
Amen.
Mimi nafikirianga saa zingine ya kwamba wale wanafunzi walijua wakapumzika. Anakuja anaambiwa na Yesu kwanza mara tatu, amkeni muombe, anaenda. Anarudi tena, amkeni muombe, naenda. Anakuja. Sasa simemwambia alipoenda akarudi akamwambia laleni sasa. Kwa nini alimwambia amkeni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa pale Gethsemane, alipokuwa anapiga magoti, alikuwa anasumbuka usumbufu. Maandiko inasema ya kwamba amehitaji hapo. Aliumia, alifanyaje? Rudia hapo. Kuna mahali hapo kuna neno limenitoka hapo. Rudia. Hapo umesoma, rudia hapo hapo.
Ataona mazao ya taabu,
Mazao ya taabu
ya nafsi yake na Nafsi yake.
ya nafsi ya nani? Alipokuwa kwenye Gethsemane akapiga magoti akaomba, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee, ninaomba uniondolee kikombe hiki. Mazao ilikuwa karibu kulipuka. Wakati mwanamke anapoenda kujifungua mimba haikuangi ni rahisi mwanangu, ni lazima kuwa na uchungu wa mkali ndio uweze kujua ya kwamba umemzaa mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika pale akasema, mimi na surrender, mapenzi yako na yatendeke. That was the only prayer ilikuwa inangojewa kabisa iwe imemalizika. Aliposema may your will be done, he rested in himself. Humanity of Jesus was swallowed by the immortality. Na ndio maana yake alipokuwa anapitia katika hali ile ya kupigwa, kama ingekuwa ni mwanadamu wa kawaida apigwe hivyo, angekuwa amekufa kabla hajafika msalabani. Unajua nyinyi mnaonanga hii inaitwa hii sinema ya Yesu, mnafikiria tu ni hiyo tu kuchapwa chapwa hivi. Si urudie hiyo Isaya hapo juu 53. Maandiko inasema ya kwamba alipigwa akakosa sura. Unajua mtu amekosa sura? I think ni, angalia ni mstari wa ngapi? Inasema alichibuliwa, akapigwa, akakosa sura.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri.
Alipigwa akakosa umbo, akakosa nini? Uzuri. Lakini nashukuru alipopumzika akasema may your will be done. Akaacha kusikiza humanity, mwili, akaingia katika realm of the deity. Mwili ulitii mpaka ukasitirika mpaka msalabani.
Amen.
So it doesn't matter what you are passing through, but when you allow yourself to be swallowed by immortality, when you allow yourself to be swallowed by the godly nature, the spiritual realm, that is the time you start experiencing manifestation of the deity of God in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I love this. Mstari wa 12.
Kwa hilo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu.
Anagawiwa sehemu pamoja na wakuu kwa sababu ameshinda. Kuna mambo mawili very important you need to understand. The suffering of Jesus was God's will to man. Jambo la kwanza, kuteseka kwa Yesu katika hali ya msalaba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kuweza kumtoa mwanawe ili wewe ambaye hukuwa na sura, Yesu akose sura, ndio wewe upokee sura mpya ndani ya Yesu.
Amen.
Are we here? Am I preaching to someone this morning? Yeah? Hallelujah. Ambia jirani yako, wewe una sura wewe.
Wewe una sura.
Uko na sura ya Yesu.
Uko na sura ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Najua kuna watu wengine ambao wanasema huyu si hana sura. Hakuna mtu ambaye hana sura. Ukitaka kujua hakuna mtu hana sura, Hakuna mtu ambaye, watu wote duniani kila mtu ana sura. Lakini wacha, hebu nisikize vizuri. Watu wote wako na sura. Kila mtu, hata mimi nina sura hii yangu, lakini hii yangu ya kuonekana haifanani na Yesu. Haleluya. Hii inafanana na wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila sisi tuna sura ingine tofauti ndani ya rohoni. Haleluya. Kwa sababu ile ya roho ilikosa sura kwa ajili ya Adamu. Naye Yesu alipokuja akatupatia sura nyingine mpya. Tuseme hivi, si ndio? Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa kwanza. Hicho ndicho kitabu ambacho tutakuja kuendelea nacho kuanzia hapo Jumapili ijayo. Wakorintho wa pili 5:1 mpaka 5. Soma. Soma.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya duniani hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono.
Aha. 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 Goja. Tunajua jengo hili la duniani linafanya nini? Linaharibu. Hebu rudia tena. Nataka kukupa ufunuo. Tumeona ya kwamba kufa kwa Yesu aliharibu kwa njia ya mwili wake, alikubali uharibiwe. Hebu tusikie ufunuo. Paulo anasema ufunuo huo huo wa Isaya 53. Anatuletea kwa njia nyingine. Anatuambia aliharibu jengo fulani. Lipi? Soma. Soma tena. Aha.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa,
Hii maskani iliyo ya juu, iliyo ya duniani ikiharibiwa. Aha.
tunalo jengo litokalo kwa Mungu.
Oh, kuna tofauti ya maskani ya duniani na jengo litokalo kwa Mungu.
Amen.
Are we here?
Amen.
Tuko hapa?
Amen.
Sijui kama mnaelewa. There is a difference between a house and the mansion. Maskani na jengo litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Jengo hilo ni gani? Endelea.
Nyumba isiyofanywa kwa mikono
Hii nyumba haijafanywa na mikono, alafu
iliyo ya milele mbinguni.
aha,
Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa
katika nyumba hii twaugua, kuvikwa,
kao letu litokalo mbinguni.
alafu
Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutoonekana tu uchi.
aha, aha,
Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa.
aha, twaugua, tukilemewa,
Si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
aha, kuvikwa, aha, aha, Marebazekayanda. Umesikia? Ili kile kitu ambacho kilicho na nini? Na mauti na kuungua kimezwe na nini?
Na uzima.
Na uzima.
Uzima.
This is what happened. Wakati Yesu alipokufa msalabani, ule mwili wa kuugua, ule mwili wa kuojeka, ule mwili wa kuweza kusikia feelings zake zikiwa chini, huo mwili kufa kwake na kupigwa kwake ndio ilikuwa ni portion ya kudeal na mwili huu wako, wakati huo mwili wa Yesu ulikuwa unachapwa. Unanielewa? So kuchapwa kwa Yesu mwilini na kudungwa mikuki mwilini ilikuwa ni uponyaji wako wa mwili wako wa sasa saa hii, ili ukuje kwa ufunuo ya kwamba kwa mwili wa Yesu uliokuwa ambao unakufa ilikuwa ni dawa ya mwili huu wako, ila hauwezi kupokea tiba hii mpaka ukubali mwili wako umezwe na ule usio wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naambianga watu, unapogojeka wacha kukubali umegojeka.
Amen.
Kwa sababu kuna ndio maana nimekwambia hapa Jumapili ndio nakuja kuanza. Kuna ufunuo unapaswa kupata wakati Yesu alipokufa mwilini, alipopigwa mwili, alipopigwa mkuki mwilini, wakati aliposulubishwa mwili, maana yake kusulubishwa mwilini ilikuwa ni nini? Umenielewa?
Amen.
Utakapoelewa secret ya kufa kwa Yesu mwilini, msalabani mwilini na sio rohoni, hapo ndipo utaelewa dawa yako iko wapi ya mwilini wako, ambao wanasema huu husikia kuungua. Si umesikia amesema?
Huwa unasikia kuungua, sometimes unasikia uko chini, unasikia, lakini sasa dawa yake ni nini? Mwili wa Yesu ulikuwa ndio tiba. Haleluya.
Amen.
Usikose Jumapili ijayo. Ambia jirani yako usikose.
Usikose.
Haleluya.
Amen.
Hebu uko mstari wa ngapi?
5.
Soma 6.
Basi siku zote tuna moyo mkuu.
Aha. Siku ngapi?
Siku zote.
Hebu rudia kuanzia 5 ushikanishe na 6 ndio wapate ufunuo.
Basi yeye alitufanya kwa ajili ya neno lilo hilo.
Na sisi tulifanywa. Rudia, umesoma gani?
5.
5, soma 4, anzia 4.
Kwa sababu sisi tuliko katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Aha. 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 Ili hiki kitu, yani mwili huu unaitwa kitu. Paulo anaita hii kitu imezao na mauti ipate nini? Uzima. Unanielewa?
Amen.
Are we here, my friends?
Amen.
So tukitaka mwili huu unaokufa, unao majaribu, umezwe, uache kuugua, uache kusikia mambo haya, kuna uwezekano mkubwa ukaishi duniani bila kugonjeka.
Amen.
Kuna uwezekano mkubwa sana. Are we here?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora tu uamini ya kwamba, ndio maana Yesu anasema kwa imani. Imani ndio inaleta active mambo hayo kwa maisha yako. So kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa ni kudili na mwili huu wako. Malizia hiyo aya mstari wa 6. Aha.
Basi siku zote tuna moyo mkuu.
Siku ngapi?
Siku zote.
Siku ngapi?
Siku zote.
So, tuko na moyo wa kuvunjika.
Tuna moyo mkuu.
Tuko na moyo wa kuvunjika. Hebu simameni na miguu yenu.
Tuna moyo mkuu.
Tuko na mioyo ya kuvunjika.
Tuna moyo mkuu.
Tuko na mioyo ya kuvunjika.
Tuna moyo mkuu.
So siku zote huu sisi huvunjika moyo. Wakati mwili wako unamezwa na ule ambao sio wa kufa, siku zote uko na moyo mkuu, na huyo moyo mkuu si wako, ni wa Kristo ambaye anaishi ndani yako. Na hivyo basi unaishi katika ukuu kulingana na moyo ulioupokea, moyo mkuu kwa njia ya neno. Kwani wewe umefunga Biblia? Wewe ni msomaji, wewe unapaswa usitoke hapo mpaka nikwambie imeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukuja kanisani wana wa kanisani na unasema umechoka na unafundishwa na unasikia kama unasinyika nikiendelea kuhubiri. That is not the spirit of God. It's the spirit of destruction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Basi siku zote tuna moyo mkuu.
Aha.
Tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Aha. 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 Asante. Maana sisi ambao mwili huu wetu unamezwa, wakati ambapo tunasema mwili wako ndio mwili wako uliosulubishwa, maandiko inasema mwili huu ulimezwa na sisi hatuenendi tena katika kuona. Tunaenda kwa njia gani? Tunaenda kwa njia gani? Kanisa, tunaenda kwa njia gani?
Ya imani.
Tunaenda kwa njia gani kanisa?
Imani.
Tunaenda kwa njia gani?
Ya imani.
Tunaenda kwa njia gani?
Imani.
Je, una imani? Una imani ya kwamba mwili wako ulisulubishwa?
Amen.
Kama hujaamini, anza kuamini leo ya kwamba mwili wa Yesu ulikuwa ni kivuli cha mwili wako ambao uliokuwa unasulubishwa msalabani.
Amen.
Kwa hivyo kusulubishwa kwa mwili wa Yesu ilikuwa ni uhalisia wa mwili wako ukisulubishwa msalabani.
Amen.
Unapoamini hivyo, mwili huu wa kugonjeka, mwili huu wa kuumia unamezwa na ule usio wa kufa, unapata uzima. Na siku zote unakuwa na moyo mkuu.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone namna hii. Aya. Wako wapi hawa? Muko kweli? Mimi nasikia moyo wangu ukiwa umefarijika jioni ya leo, asubuhi ya leo. Twende twende. Haleluya. Yaani nina moyo mkuu.
Listen, listen, listen to me this morning. Listen to me. Mimi ninawapatia dawa hapa. Nawapatia dawa ya hii miili yenu. Lakini wewe umekaa tu, alafu siku nyingine uniambie mchungaji, mimi ni mgonjwa. Saa zile ninakupea dawa, nakupea dose. Uelewe mwili wako unapaswa kupona kwa njia gani. Saa zile ninafundisha ndio unapaswa kuwa unashika ili mwili wako ukiwa unauma unaelewa ni njia gani unayopitia. Haleluya. Sio wakati wa kusikia unataka kwenda nyumbani, ni wakati wa kusikia unataka kuendelea kusikia neno la Mungu. Haleluya. Nataka kila mtu ambaye unasikia mwili wako unauma, njoo hapa mbele. Haleluya. You feel that your body iko na ugonjwa. Unajua watu wanasema mchungaji haombeangi watu. Mchungaji unajua hatoangi mtu pepo. Mimi sijaitwa kuombea mtu, sijaitwa kutoa watu pepo. Haleluya. Nimeitwa kudeclare mambo ya Mungu. Njoo hapa mama, njoo. Njoo hapa. Njoo. Njoo hapa. The Bible has said itself. Mwili huu wetu, huu mwili, huu mwili. Hallelujah. This body. Wakati unaposikia unauma, kuna ule ulioumia kwa ajili ya huu. That is a dose ninakupatia. So wakati unapoamini, anakamalizia akasema sisi hatuendagi kwa kuona, tunaenda kwa imani. So if you are not seeing any manifestation, hauoni udhihirisho wote katika maisha yako, katika maisha yako ya uponyaji, usilaumu Mungu. The problem is the faith problem. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Usiseme Mungu hajakuponya. It is you who have doubt. Imesema ya kwamba yule yeyote ambaye mwili wake anasikia kama mwili uko na shida, anasema namna gani? Kuna mwili ulioteswa na wewe unapokea uponyaji kwa mwili huo. The reason why Jesus died, it was not a joke. It is because of a benefit. Uwe beneficiary wa uponyaji, uwe beneficiary wa uzima, na uwe na moyo mkuu ndani ya beneficiary hiyo. Hallelujah. Mama, guza mguu wako. Guza mguu wako. Huu mguu unataka uweze ku speak a word to your leg. Nena, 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 nena uponyaji kwa mguu wako. Nena uponyaji. Mama, mahali popote unasikia kuumwa, wekelea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu nyosha mkono wako, peleka huko. Wale ambao wameketi, this is a serious business. It is the kingdom business. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako huku mbele. Father, we declare healing in this leg. Mguu huu ukapata uponyaji katika jina la Yesu. Umesema ya kwamba katika kupigwa kwako ilifanyika hivi ili sisi tuitwe waponi. Tumepona katika jina la Yesu. Therefore we declare healing katika mguu huu katika jina la Yesu. Tuna declare healing kwa njia ya imani kwa ajili ya mama huyu, kwa kifua chake katika jina la Yesu. We declare healing now. Receive your healing. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Sema nimepona. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Father, I thank you for what you have done at the cross. Wewe ndio unatembelea watoto wako, waguze sasa. Waguze sasa. Mahali popote ambapo wanasikia maumivu, waponye. Tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako tumepokea uponyaji. Nasi tuna declare uponyaji kwa maisha ya watoto wako. Kifua chao, miguu yao, Ikapate nguvu ya kutembea tena. Mama Florence mguu wake ukapone, ukapokea uponyaji. Mama yetu hapa akapote uponyaji wa kifua. Chochote kinamuumiza katika mwili wake tunamfungua katika jina la Yesu. Ugonjwa tunakutangazia kuparalyze now. Paralyze, enda ukienda. Hakuna haja kukaa katika mwili wa mwanadamu aliye ndani ya Kristo. Tunakutangazia kuanzia leo upate uponyaji katika jina la Yesu. Tunatangaza katika jina la Yesu, uponyaji ni kadri ya maisha yako, ukapokea kwa kadri ya neema ya Kristo katika jina la Yesu.
Yes.
We declare healing. Thank you Father for healing us. Asante kwa kutuponya. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema I am healed.
I am healed.
Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Kile ambacho huko unafanya fanya, tembea mama, tembea vizuri ukideclare kwamba I am healed. Tembea vizuri ukisema I am healed, I am healed. Wewe mama nao unakaa ukisema I am healed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaweza kupata mahali petu tuketi chini. Hallelujah.